Farouk Omar Komara, raia wa Ivory Coast, mlinzi huyu ma center back ambaye alitoka kule mpaka pale kwa Madiba Afrika Kusini, na akawa mwananchi Young Africans kwa sasa akitumikia timu hiyo kwa misimu miwili. Mchezaji huyu mwenye miaka 25 tu, elewa neno miaka 25 tu. Sasa
Kama ana miaka 25.
Komara. Sasa Young Africans wamefanya usajili huo, watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, kweli Yanga walikuwa wanahitaji center back? Okay.
Sahihi kabisa.
Kwenye eneo lake kili kuna watu au hawatoshi?
Watatu. Ilivyo bwana kwenye mpira, hata mkiwa eneo moja mko wawili, sisi tunazingatia quality tu.
Okay.
Kama quality tumeiona sehemu inatufaa, sisi tunasajili tu, kwa sababu sisi tunachohitaji ni timu iwe na quality. Na utawa improve vipi waliopo kama uwaletei mtu kweli? Dumbia, Gift Fred, Asinki, kwa nini unafikiri walienda Yanga? Sio kwa bahati mbaya. Yanga walikuwa na matarajio wale wanaweza kuwaboresha waliopo kina Jobu, Bacca, Mwamnyeto na wao wenyewe, lakini inapotokea wale bado wana perform chini ya matarajio yao, then wanawaacha, wanatafuta option nyingine. Kwa hiyo Komara huyo ni option nyingine, lakini haimgarantia ataingia kwenye kikosi mpaka aonyeshe. Akionyesha then anapita, anaingia katikati yao, kwa sababu nakumbuka Dickson Job alimkuta Lamine Moro na Mwamnyeto kama kumbukumbu zangu siko vizuri, lakini Bacca alimkuta Mwamnyeto na Jobu akapita katikati yao akaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo jukumu la unaingiaje kwenye kikosi hilo linabaki kwako kama mchezaji, lakini kwa umri kama ni miaka 25 na akawa mchezaji mzuri, then Yanga watakuwa wamelamba dume, karata zao watakuwa wamezichanga vizuri, kwa sababu eneo la mabeki wakati unahitaji mchezaji ambaye bado yuko kwenye umri mzuri, ana uwezo wa kuwa proactive kiwanjani, yani ana uwezo wa ku anticipate, kwa maana ana uwezo akaliona jambo kabla halijatokea. Unahitaji mtu mwenye kasi, maarifa, nguvu kidogo. Kwa hivyo mimi kwangu Yanga kumsajili mchezaji mwingine kwenye eneo la ulinzi sio ni shida. Mimi kwangu kama mchezaji ana ubora na wamemsajili, kwangu sioni tatizo. Wao washindanie namba tu, wampe mwalimu kitu kizuri, kwa sababu wakishindania namba watampa mwalimu kitu kizuri. Na sio hivyo tu, wao wanaposhindania namba, kumbuka pale wanaenda kutengeneza partnership nyingine. Mabeki wakati pale wako watatu, akiongezeka huyo Kamara, maana yake anakuwa wanne. Mkishakuwa wanne, mwalimu mnampa wigo mkubwa wa kuitengeneza timu. Kwa kuna kuwa na tactical flexibility, unyumbulifu wa kimbinu. Leo anaweza akaja na mabeki hawa wakati, kesho akabadilisha ile pair, akaja na pair nyingine. Changamoto kubwa ujue ukiwa na mabeki wakati watatu, kwa mfano walivyo Mwamnyeto, Jobu, Bacca, hawa watatu hao una uwezo ukatengeneza partnership yao sana, kama unataka kutumia mabeki wawili wakati ukapata tabu, mmoja inawezekana asiweze kupatna na kila mchezaji, lakini mwingine unaweza ukamkuta ana partner na kila mtu. Nikupe mfano, kuna wachezaji kama Bacca ana partner vizuri na Jobu, ana partner vizuri na Mwamnyeto.
Okay.
Jobu ana partner vizuri na Bacca, lakini Mwamnyeto ana partner vizuri sana na Dickson Job kuliko Mwamnyeto na Bacca.
Bacca.
Na kama unataka kufanya hilo, fanyeni tafiti tu huu msimu ambao walikosekana Jobu mechi hizi za mwishoni huko, Mwamnyeto na Bacca, muone ukuta wao ulivyokuwa na changamoto wakicheza wawili. Kwa hivyo sio mabeki wabaya, lakini kutengeneza muunganiko partnership ndio kuna changamoto. Kwa hiyo ukimpata mchezaji mwingine kama huyu ambaye Yanga amemsajili na akatengeneza partnership nzuri, maana mwalimu unakuwa na pair, una pair ya Jobu na Bacca, una pair Mwamnyeto na Komara, au una pair Komara na Jobu au Komara na Bacca. So mwalimu unakuwa unanyumbulika kimbinu. Kwangu mimi kama amezingatiwa tu ubora nao, then mimi kwangu kudos kwa Yanga, wamefanya uamuzi mzuri, kwa sababu hata wakina Dumbia, Gift Fred, Asinki walikuwa wanaletwa kwa sababu Yanga walikuwa wanataka kutengeneza partnership nyingine ili watanue timu yao kwenye eneo la ulinzi iwe na uwezo wa kunyumbulika. Sio beki eti asicheze kwa sababu anaumwa. Kuna wakati kama mwalimu unafanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi kwa sababu una mipango.
Sahihi.
Let's say una mechi fulani, unajua partnership ya fulani na fulani kutokana na mechi ijayo wale watanifaa. Kwa mechi hii mimi nawapumzisha, lakini nawapumzisha anacheza nani? Lazima uwe na partnership nyingine. Sasa hasara ukiwa nao watatu, maana yake itabidi mmoja katika wale wanaoanza mara kwa mara unaowakubali, mmoja aanze, mmoja akae benchi. Huyu anayeanza hujapenda kumchezesha, ulitamani naye apumzike, lakini huna namna, lazima acheze mmoja wao. Lakini ukiwa nao wanne, maana yake una uwezo wa kutengeneza pea mbili tofauti, hii ikawa inaanza, hii na hivyo, unakuwa na flexibility kwenye kikosi.
Kina nani wanaenda kuathirika zaidi? Wakati huu nawakumbusha zimebaki dakika 5 tu tuende kutoa fedha shilingi 200,000 kwa Watanzania 30 wa kwanza, lakini pale 15 tayari naona meseji zao hapa, tayari wameshapokea fedha ambao ni bonus ya shilingi 20,000 kwa menyu hiyo hiyo rahisi 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1,000 tu ya Kitanzania. Kina nani wachezaji wanaenda kuathirika zaidi kwenye eneo hilo, ama ushindani unaenda kuongezeka kwa wachezaji gani wa Young Africans kwenye eneo ambalo mchezaji huyu mpya ameingia?
Ni beki wa kati, na Yanga ina mabeki wa kati watatu pamoja wanne pamoja na Ninju. Ninju naye ni mlinzi wa kati.
Okay.
Kwa hiyo Ninju, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Sasa kwenye athari tunasema kuna negative effect na positive effect. Athari chanya na hasi. Mimi sioni athari yoyote hasi kwa kuongezeka kwa mchezaji. Yaani hakuna madhara yoyote kwa sababu kwanza uwepo wake utawafanya wale waongeze ubora wao na umakini zaidi ili kulinda nafasi zao. Asikwambie mtu Irene, mchezaji yoyote ambaye anasajiliwa kwenye timu anataka kucheza. Yaani unaweza ukawa unalipwa mshahara lakini unakaa benchi. Unaweza ukawa una enjoy mshahara baada ya muda, lakini kuna muda tu utaona kwamba unastahili kucheza pia licha ya kwamba unalipwa vizuri. Kwa hiyo uwepo wa Komari, uwepo wa Komara ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza ushindani kwenye kikosi, hasa kwenye eneo la walinzi wa kati. Kwa hiyo wao wanachotakiwa ni kuendelea kuonyesha ubora wao mazoezini na hata kwenye mechi ili waendelee kumshawishi mwalimu kumpanga. Na ni mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu ambayo mwalimu amemfundisha. Wameshafanya kazi na mwalimu tokea msimu uliopita. Kwa hiyo bila shaka kuna uwezekano mkubwa mwalimu ndo ambaye akawa amempendekeza mchezaji yule asajiliwe na Young Africans, kwamba anamjua na anaamini atamsaidia kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye mwalimu anamhitaji, ana uwezo wa kupewa nafasi ya kuonyesha atapewa nafasi ili kuonyesha uwezo wake. Sasa kama atapewa nafasi ili kuonyesha uwezo wake, kama atashindwa kuonyesha uwezo, haitokuwa sababu ya mwalimu kuanza kumpanga eti tu kwa sababu wametoka sehemu moja kwenye klabu ya Golden Arrows ya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo kilichopo ni wachezaji waliopo kuendelea kuonyesha uwezo wao, na kama hawatoonyesha, kama itaonekana Komara amewazidi, manake Komara atakwenda kuboresha zaidi safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo pia ni faida kwa upande wa klabu, lakini kwa upande wa wachezaji ni inawakumbusha na inawapa kama alert kwamba wanatakiwa kuendelea kushow talent zao ili waendelee kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi sijaona athari hasi yoyote ya ujio wa mchezaji yule zaidi ya athari nyingi ambazo ni chanya kwa upande wa wachezaji anaowakuta, lakini pia kama atafanikiwa kupenya kwenye kikosi cha kwanza, manake atakuwa bora kuliko mchezaji mmoja ambaye atamweka benchi. Kwa hiyo manake itakuwa ni faida zaidi kwa upande wa klabu kwa kuimarisha eneo lao la ulinzi.
Sawa kabisa. Kwa msimu ujao mahitaji ya Young Africans ni mengi sana, ama msimu huu unaoanza kesho kutwa hapa, sio ujao tena. Mahitaji ya Young Africans ni mengi sana kwenye maeneo tofauti tofauti. Wakati fulani tunaona makocha wanazungumza kwamba nani wa kumuingiza kwenye mechi hii, nani anaweza kufanya maamuzi hapa na maamuzi akawa sahihi. Mnaona hilo likiwezekana chini ya hichi kikosi ambacho kimesukwa mpaka sasa Young Africans?
Kufikia malengo? Kufikia malengo inawezekana kwa sababu kama ndo Yanga ile iliyomaliza msimu uliopita ilikuwa inaonekana inasuasua vile na imeshinda ubingwa, vipi Yanga ambayo tunaambiwa imeboreshwa kuliko ile? Kwa matarajio of course lazima yawe makubwa kwamba Yanga ya msimu ujao itakuwa hatari, na hata mimi matarajio yangu ni hayo.
Okay.
Yaani kwamba timu ya msimu uliopita Iliathiriwa na vitu vingi, kuanzia benchi la ufundi, mabadiliko yaliyotokea mara kwa mara, makocha sita ndani ya misimu miwili. Lakini kama haitoshi, msimu uliopita wachezaji wa Yanga walionekana kama wamechoka na wao wenyewe walikiri kwamba msimu ulikuwa mgumu. Sasa ukiangalia msimu huu, sajili zilizofanywa, Shalulile hajawahi kufanya usajili kama huo Yanga msimu uliopita wala msimu mwaka juzi. Unaenda kuangalia technical staff, kuna kocha mpya Manq na benchi la ufundi limesheheni watu wengi sasa hivi. Unaona tafsiri ama nia ama dhamira ya viongozi wa Yanga ni kutaka kuijenga timu ambayo itakuwa imara kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu waligundua matarajio yao na malengo waliokuwa nayo msimu uliopita walishindwa kuyafikia kwa sababu ya aina ya kikosi walichokuwa nacho. Kwa kikosi sasa hivi wamekiboresha ili msimu unaokuja wafikie matarajio ama malengo ambayo walijiwekea msimu wa mwaka juzi ambao walishindwa kuyafikia, hata mwaka jana msimu ulioisha walishindwa kuyafikia. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, of course matarajio ya Yanga ni makubwa, na hata kwa mashabiki wao kwa kutokana na ubora ama muonekano wa kikosi hichi ambacho wanakitengeneza kwa sasa. Lakini muangalie Yanga hata kwenye benchi la ufundi watu walioongeza. Kwa hiyo definitely maongezi ya mashabiki wanachama huko vijiweni yatakuwa ni kwamba wana matarajio timu yao amna yani kabisa imekosa Champions League wacheze robo finali. Ubingwa watetee wa ligi wa FA waurudishe ubingwa ambao wameupoteza msimu uliopita. Kwa hiyo ukitazama ni timu ambayo ina hayo matarajio kutoka ndani na nje ya timu. Lakini ukweli ni kwamba wana kazi ya kufanya kuelekea msimu unaoanza, kwa sababu matarajio kwa mashabiki ni makubwa, na mkishakuwa na matarajio makubwa tu, pressure kwenu lazima itakuwa kubwa. Kwa hivyo wajue ni namna gani wana navigate kwenye hichi kipindi ambacho mashabiki wana hamu ya kumuona Shalulile kavaa jezi anacheza mechi ya ligi, wana hamu ya kumuona Shalulile kavaa jezi anacheza mechi ya Champions League. Kwangu mimi nasubiri kuona, siwezi kuwahukumu watafanya vibaya au vizuri, lakini kwa namna ambavyo wanafanya sajili wanakuonyesha kabisa wako serious sana, pengine kuliko misimu yote waliowahi kuwa serious Young Africans.
Dakika 3 zimesalia kwenda kutoa fedha ambayo ni shilingi 200,000 kwa Watanzania 30 wa Morocco baada ya kuwepo kwenye WAFCON 2026, lakini sasa safari yao imefika tamati baada ya kuchapwa na Ivory Coast. Safari haikuwa nzuri this time around.
Haikuwa rahisi kufika hapa. Imetosha sasa jamani. Timu yetu ya wadada tuje na mipango mingine, kwa sababu mipango tuliyokuwa nayo tumeonyeshwa kwamba bado haiendani na level ya ushindani, ingawa sasa hivi mimi kwa maoni yangu nafikiri it was so close, yani kuvuka hatua ya makundi, kama ilikuwa so close, yani tumezembea tu kidogo. Yes, kwa hiyo changamoto unajua tulionayo ambayo huwa watu wengi wanajisahaulisha ama hawaisemi, huku kwenye mpira wa kina dada wachezaji ni wachache, wachache sana. Kwa wanapopatikana wachezaji bora wanajirudia rudia kila mwaka, wanaoingia ni wachache sana. Ndio maana unaona timu yetu ya kina dada Twiga Stars inapiga mark time kwa sababu wachezaji wengi ni wale wale, na ukiangalia wenzetu tunaoenda kushindana nao hawako vile vile, wenzetu wanabadilika. Huku kwetu uzalishaji wetu wa wachezaji sio wa kiume tu, hadi wa wanawake pia ni tabu. Yaani kama wachezaji wa kiume tu kuzalisha vipaji ni ngumu, ndo unategemea mpira wa wanawake tuzalishe wachezaji wengi? Hapana. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto bado, hatujawa na huo mwamko mkubwa wa wanawake kucheza soka, na ndio maana hata ligi yetu sio kwamba tuna ligi very strong. Ligi yetu ni ya timu mbili tatu, Yanga, JKT, Simba. Lakini ukienda kwa wenzetu wanakotoka huko, wachezaji wanatoka nje ya nchi, tena matimu makubwa makubwa. Sisi huku kwetu bado tuna wachezaji wachache ambao mimi kwa maoni yangu nafikiri wanakosa mwendelezo wa kuboreshwa viwango vyao kwa sababu hawachezi na wachezaji wengi wa daraja la juu huko wanakotoka. Kwa mfano system yetu ya Tanzania ya Twiga Stars inajengwa na wachezaji wengi kutoka ndani ya ligi yetu. Ligi ambayo wote tunakubaliana hapa sio ligi yenye nguvu kiasi hicho. Lakini jiulize mataifa tunaocheza nao, either wanatoka kwenye ligi very strong kuliko ya kwetu kwenye mataifa yao, au pia wana wachezaji wengi wa nje wenye uwezo mkubwa.
Leo hii kwenye mashindano kama haya tunayocheza ya AFCON, tuna wenzetu wachezaji wanatoka Ulaya huko, matimu makubwa makubwa. Kwa hiyo it's not our level. Sisi kwanza tuendelee kutengeneza mazingira ya kuendelea kufuzu kucheza michuano ya AFCON, liendelee kuwa jambo la kawaida kwetu, halafu tuendelee kupandisha viwango vya kutaka kufanikiwa ama viwango vya malengo. Na sasa hivi nafikiri tu focus pia kwenye kuandaa wachezaji wapya. Tuna wachezaji wengi wale wale wanajirudia kila siku, ambao unaweza kuna wakati unasema huyu mchezaji ndo kashafika kwenye peak hapa, ameshafika kwenye kipindi cha kuanza kuporomoka kiwango, lakini hakuna namna, inabidi acheze kwa sababu hakuna mwingine. Kwa hiyo nafikiri tungekuwa tuna watu kweli wachezaji wangejirudia. Hapana, wasingejirudia rudia, lakini kwa sababu quality hiyo ya wadada hatuna ya kutosha, ndio matokeo yake tunacheza na wachezaji wale wale kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu. Of course ziko mechi wamepoteza kutokana na makosa yao wachezaji binafsi, lakini mimi sitaki kuwalaumu tu kwa sababu najua hata nikiwalaumu siwezi kubadilisha chochote kwa sasa kwamba kuna timu nyingine ya wadada ni nzuri kuliko wale waliokwenda Morocco kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika kwa upande wa kina dada. Mimi bado naamini tuna safari ndefu kwenye mpira wa kina dada, hususan kwenye kujenga timu, kuandaa mabinti tangu wakiwa wadogo.
Sahihi kabisa, na hivyo ndo tunamaliza kwingineko asubuhi ya leo. Nation.
Tutamalizia.